Tuko wanachama takriban zaidi ya milioni 6 huko. Kwa hiyo kila mtu ana maoni yake dhidi ya jambo fulani. Sasa mimi ninaamini kwamba Freeman Mbowe ana sifa za ziada kuliko wagombea wengine, na ninaamini kwamba wagombea wengine ni wazuri, ila Freeman anawazidi kidogo, Freeman Mbowe anawazidi kidogo sifa. Sasa ukishakuwa na Cristiano Ronaldo au Messi, utaamua wewe umweke bench au umtumie ili umshinde opponent. Hiyo ni perception yangu mimi. Mimi kwa jina naitwa Daniel Naftali Ngogo, ni mwanachama wa Chadema na mwanasiasa kijana wa chama hiki. Nimekuwa kwenye chama kwa muda mrefu sana, takriban miaka 15 iliyopita. Nimekulia kwenye chama hiki kuanzia wing ya vijana. Nimeshiriki kwenye shughuli nyingi za chama hiki za kimkakati na za kisiasa pia. Na nina taaluma ya sheria na nina taaluma pia ya political science kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nimefanya uamuzi wa kuitikia wito wa rafiki zangu, wanachama wenzangu na baadhi ya watu wa karibu wa kugombea nafasi ya kamati kuu ya chama chetu. Kwa mujibu wa ibara ya 7/7/16 ya katiba ya Chadema imeainisha majukumu ya kamati kuu ya chama chetu. Na kamati kuu ya chama chetu ni chombo muhimu sana ndani ya chama chetu katika kusaidia mabadiliko ya kisera na utendaji wa chama chetu. Kwa hiyo ukisoma ibara ya 7/7/16 ya katiba ya Chadema ambayo inaainisha majukumu ya kamati kuu ya chama, pasipo na shaka kwa uzoefu nilionao, uwezo nilionao, elimu nilionayo na royalty nilionayo kwenye chama hiki, nadhani umefika wakati mwafaka wa mimi kutoa mchango wangu kwenye kamati kuu ya chama kama hatua zinazofuatia baada ya hapo nitazivuka, na kama wajumbe wa baraza kuu la chama chetu wataona inafaa Daniel Naftali Ngogo aingie sasa kwenye kamati kuu ya chama. Na bahati nzuri mimi sio muumini sana wa vyeo. Toka nimetoka kwenye baraza la vijana mwaka 2014 mpaka leo sijawahi kugombea nafasi yoyote ile ya kiongozi, lakini niko very active kwenye shughuli zote za chama. Nimeshiriki kuongoza operation nyingi za chama hiki ambazo chama kimeniamini, kimenipatia, nimezisimamia, za kikanda, za kimkoa na kadhalika. Kwa hiyo pasi na shaka nadhani umefika wakati sasa na mimi kuingia moja kwa moja kwenye vyombo vya maamuzi na kusaidia chama changu. Asante sana.
Kwa nini kamati kuu na isiwe nafasi nyingine?
Kwa nature ya majukumu ya kamati kuu, mimi nadhani ninaweza kutoa mchango zaidi kwa chama kupitia chombo hiki cha kamati kuu. Kwa hiyo nafasi ziko nyingi, lakini unajitizama wewe na unatizama uzoefu ulionao, elimu ulionayo, ni wapi elimu yako na uzoefu wako unaweza kusaidia zaidi. Mimi naona kwenye kamati kuu ya chama ambayo ndio think tank ya chama chetu, naweza kuongeza thamani kwenye kamati kuu yetu ya chama. Kamati kuu ya chama chetu ina majukumu mengi makubwa, ikiwemo kufanya utafiti wa kutafuta mgombea urais wa chama chetu. Unahitaji watu ambao wana experience, wana exposure ya kutosha ya siasa, kufanya analysis za kutosha, kufanya utafiti wa kutosha, kusaidia kamati kuu kutimiza wajibu huo. Kamati kuu ya chama yetu na jukumu la kuuisha sera za chama hiki. Chadema tuna sera zetu mbalimbali, sera za elimu, za afya, za uchumi, za mambo ya nje, ambazo zinahitaji brain kwenye kamati kuu kwa ajili ya kutoa mchango namna gani tutaziboresha ziendane na mahitaji ya wananchi. Kwa mimi naona kwenye nafasi hii ya kuwa mjumbe wa kamati kuu naweza nikatoa mchango wangu, na ikiwapendeza kama alivyosema wajumbe wa baraza kuu wakiniteua, nadhani watakuwa hawajafanya makosa, kwa sababu uzoefu ninao, shule ninayo na utayari ninao wa kutumikia chama hiki kupitia ujumbe wa kamati kuu.
Wewe ni mtu wa kampeni wa mwenyekiti Pam, na katika wagombea tunamwona Odiro na wengine. Sasa endapo amepita mtu mwingine Odiro au TL, utaweza kufanya nao kazi kati ya watu hao wawili?
Ya, nashukuru. Bahati nzuri mimi kwenye siasa zangu nimekuwa nasimamia ukweli na uwazi. Mimi sijifichi, mimi nawekaga misimamo yangu hadharani. Hiki chama cha kidemokrasia, tuko wengi sana, tuko wanachama takriban zaidi ya milioni 6 huko. Kwa hiyo kila mtu ana maoni yake dhidi ya jambo fulani. Sasa mimi ninaamini kwamba Freeman Mbowe ana sifa za ziada kuliko wagombea wengine, Na ninaamini kwamba wagombea wengine ni wazuri, ila Freeman anawazidi kidogo, Freeman Mbowe anawazidi kidogo sifa. Sasa ukishakuwa na Cristiano Ronaldo au Messi, utaamua wewe umweke benchi au umtumie ili umshinde opponent. Hiyo ni perception yangu mimi. Hiyo haiondoi ukweli wa kwamba nikishinda kuwa mjumbe wa kamati kuu nitafanya kazi ya chama na nitafanya kazi chini ya mwenyekiti yoyote. Hata kama huyu mwenyekiti ambaye mimi naamini anawazidi watu wengine uwezo hata shinda, lakini mimi nitafanya kazi nataka kuwa ameshinda, kwa sababu Chadema hatugawani vyeo, hatushindani vyeo au hatugawani vyeo, tunagawana majukumu. Hizi ni kazi, ni mapambano, ni struggle, ni kazi za kujitolea. Kwa sababu hiyo ni kazi ambayo hamna malipo. Kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama hiki unapaswa kujitolea akili yako, uzoefu wako, fedha na kadhalika. Kwa hiyo mimi naomba nipewe nafasi hii nikajitolee kutoa huo uzoefu wangu na mambo mengine kwenye chama.